Yuko na sababu ni kwa nini aliweka milioni 2. Mbali na ya wazazi, uliona nini? Steve alikufanya nini mpaka ukasema sasa bei yangu imepanda?
The fact that mtu anaweza tumia Kiingereza.
Anaweza ongeza Kiingereza tumuelewe.
Oh. Okay, the fact that nilitoka na Steve chini, unaelewa? Nilitoka na chini akafika kiwango anaona, okay, so naweza kula chakula tatu kwa siku, akamea pembe.
Naam. Akamea pembe.
Akamea pembe.
Kwa hivyo unataka kuambia Wakenya kwamba kisa cha wewe na Steve kuachana ni Steve alimea pembe.
Hiyo ndo reason number one. Kwa sababu kama sijui ndo bi Kazo
Kadzo.
Bikazo.
anavyosema, kwa nini nilitoka senye at least matunda yameanza kukuja and all.
Naam.
Lakini kumbuka kila mtu ako na principles zake. Siwezi kaa hapo kama unanionyesha madharau, unaelewa? So lazima pia mimi nionyeshe principles zangu, na nikiona kama sipati, heri basi nitoke.
Nani aliacha nani? Maana Steve anasema alikuacha na wewe unasema ulimwacha. Nani kaacha nani?
Unajua itakuwa nikikuja ni mimi nilimwacha, akikuja ni yeye aliniacha.
Lakini uhalisia wa mambo,
Lakini kwa ground ni mimi nilimwacha.
Wewe ndio ulimwacha.
Ndio.
Lakini wewe mwenyewe unasema kwamba ulimuona Mombasa mara ya kwanza kabisa kujitokeza akiwa na yule binti, anaitwaje yule binti?
Adasa.
Hadasa, wakifanya mambo yao, na ukasema umejua kwamba yafanya nini? Yuakucheza. Anayekucheza si ndo amekuacha, hata akaendea mwingine Mombasa.
Unajua mwanaume anaweza kucheza lakini hataki kukuacha. Ndio. Hata hapo nyumani
Nyuma.
nyuma tulipokuwa bado tunachumbiana.
Naam.
Bado Steve nilikuwa nikishika simu yake napata anaongea na wadada wengine, mpaka wengine hadi anakutana nao sijui nini, unaelewa?
Hadasa alikuwa ndani kwa ile orodha.
Hiyo ni huko nyuma kabla ya hizi vitu zingine kuhappen. So hapo tulikuwa tunakaa chini tunaongea and all, but venye alikuja sijui alijigundua ama ni nini, so kiburi kapanda, huwezi muongelesha, huwezi mfanyia kitu chochote, yeye kenye anataka kufanya atafanya.
Naam. Na katika muktadha huo huo tu ni kwamba wewe pia ukamjibu Steve na ukasema, na imeandikwa kwenye mitandao kwamba ulisema ulivyomuona pia yeye ameenda kucharia charia vidudu nje michepuko, wewe pia nao ukamchiti na babazi wanne. Hilo nda kweli?
Sikusema wanne, lakini nilichiti.
Ulisema wangapi? Ulichiti na wangapi?
Yeye anasema 50. So ikifika kwingine wanne, kwingine so
Yeye anasema amesonga na yeye asema hivyo, wewe mwenyewe asema nini? Ulimchiti kweli?
ndio nilimchiti.
Ulimchiti na wanaume wangapi?
Si, kwako
Maana idadi uliotaja si hakuwa mmoja, ni zaidi ya mmoja.
ndio ni zaidi ya mmoja, acha tuibaki zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja kwa
Ndio.
Hawana hesabu.
kipindi gani?
Ndio.
Kwa kipindi gani uko kumchiti?
Yeah.
Wacha kazi waseme.
Ama huyu Stivo Simple Boy hajui kazi.
Kazi gani?
Manake kuna kazi ya kula na kazi ya kitandani. Hajui, pengine ukaona hapa akupotezea, maana mwanamama wewe mjaa, mimi na wewe mkubwa nani? Ha? Pengine manake
Kazo kula kengele leo.
ndio nikakwambia Lofty, watu kama sisi tunataka kupakatwa tupakatike. Ngoja nikwambie.
Hivi kazo hivi Stivo Simple Boy hezi mpakata huyu Pritty.
Hakuna, sijasema hamuwezi bwana.
Anamweza.
Kwa maisha na
Usione wembamba wa reli jamini, gari moshi la pita.
lakini saa nyingine pia hata hiyo wembamba wa reli, lakini ukipita huko utaona chuma nyingine zimpinda.
Huyu nini kwa Steve huyu? Hujasikia kwamba dawa ya kibofu ni sindano?
Kibofu sindano.
Dawa ya baluni ni sindano, ndo chatoboka kibofu.
Na raha ya baluni nikuikalia na kuisukuma mbele na nyuma.
Haya, sasa
Nataka kukwambia wewe dadangu, manake kuna kitu amesema.
Bikazo ni saa 12, haijafika saa 4.
Ndo nataka, nimeshaacha kitambo, wanijua tena.
Tutarudi. Ni swali gani?
Amesema walianza chini. Hakuna mwanadamu yeyote anayeanzia.
Shikilia hapo hapo. Naomba turudi baada ya pumziko fupi, utakuja kutujibu kama ulioga ndo ukarudi sokoni ama ulitumia wet wipe ukajipangusa na ukarudi sokoni.
Bwana.
Watafuta mzungu ama bado Mluya, ili majina yenu visenwa.